Tunaongelea habari ya majira ya mwanzo wa mwaka, na majira haya ya mwanzo wa mwaka tunaongelea upako wa Alfa. Mwambie jirani yako upako wa Alfa. Upako wa Alfa huu ni upako wa kuanza. Pale ambapo unaanza ndipo ambapo Mungu anakutumia roho ya mwendelezo. Sema amina. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka mbingu zikusikie. Na ukimwona jirani yako analala kwenye ibada, mtikise tu, namwambia shuka kwenye hiyo ndege, sio saizi yako. Sema ameni. Kwa sababu unapolala unakuwa unatuogopesha. Sisi tumepatana hapa tukeshe, manake unapolala unakuwa unaifunga ibada yetu. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa na mbingu zikusikie. Sema ameni na Yesu akubariki. Anti pale mwisho, unaitwa nani? Unaitwa nani? Unatokea wapi? Unatokea Buza. Sasa Fatuma, mbona tunapoendelea hapa kuna vitu tunaona viko sawa? Kwa sababu tunaona kuna namna ulimwengu wa roho, kuna roho ya uajenti uko nayo, maadui wanataka kuingiza kwenye chama cha kichawi. Simama juu. Fatuma, ni mara ngapi ukilala usiku unaota ndoto unaona unachukuliwa na bebu unapelekwa makaburini?
Naota kila siku.
Simama hapo hapo. Ni mara ngapi ukilala unaota ndoto na bebu unaona uko makaburini?
Naota kila siku.
Kila siku unaota ndoto na bebu uko makaburini.
Ndio.
Ninaona kuna roho ya uchawi wanataka wakubebeshe, roho ya uchawi.
Ndio.
Na nielewa, na usipokuwa makini, yani wewe wanataka wakuandae uwe mchawi konkodi. Sijui unaelewa?
Nakuelewa baba.
Haleluya, haleluya. Na sasa huyu ambaye aliyekuandalia uingie kwenye hichi chama ni mtu ambaye ni jirani yako, ambaye muda wote mnakuja, mnaazimana vitu, mnasalimiana kila asubuhi. Wameona una nyota kali na inawafaa kwenye mambo yao. Na ndio maana kwenye ndoto zako unaota ndoto unachukuliwa huko makaburini. Na kuna wakati ninapoongea naona unakulaga mpaka nyama mbichi kwenye ndoto. Na kuna wakati unaonaga tumbo limevimba asubuhi, limevimba. Ushawahi kupata gari? Unapata gari?
Kweli baba, hata mwanangu juzi aliniambia.
Alikwambia nini?
Aliniambia mama, umeota unapewa nyama.
Mwanao aliota ndoto unapewa nyama.
Eh, ndio.
Ungepiga makofi makubwa, ungebarikiwa sana. Sasa usipokuwa makini, wewe saizi hujitambui, ila ulimwengu wa roho na mkakati huo. Unanielewa? Kuna mkakati unaandaliwa, wanataka uje kuwa malikia. Malikia, na ndio maana ndoto zako nyingi asilimia kubwa unaona unachukuliwa unaenda makaburini, na kuna wakati unachukuliwa unaona unaenda baharini, na ukiamka unaona tu kama ni ndoto.